What's up, guys? My name is Kenneth. My channel is KenTv Show pale kwa YouTube. Kama huja subscribe, subscribe, like, comment. We deal with family conflicts, business, pia we educate, we entertain, we do a lot of stuff. So kama uko na idea pale, you can tell us, we share. I'm here for you. So we here to listen to you. So guys, leo tuko mtaa, tunafanya street talks about Nairobi. Zile experience watu wanafanya wamekoniwa, watu wameibiwa. So wameibiwa, kwa nini tunakwambia hii story? Kwa nakwambia ndio ukuwe mjanja, tunakwambia ndio uchanuke. Ndio pia wewe usipitie experience mtu amepitia. So leo tuko kwa hii mtaa Buruburu Phase 2. So tunaongea na watu wa biashara tofauti tofauti. So hapa naona hapa ni car wash na pia ni garage. Naona watu wako busy, but I can pull one person tuongee naye atuambie kama atakubali. So okay, niaje? So this is KenTv Show, YouTube pale. So my name is Ken. Tunaongea about Nairobi. Kama umewahi koniwa, experience gani umeipata kwa kukoniwa? But nataka ushare. Kwa nini ushare? Nataka ndio watu wengine pia wajue, ndio wasipitie hiyo experience wewe ulipitia. Juu Nairobi ni kubaya, naelewa. So unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa Bernard Otieno.
Unaitwa Bernard Otieno. So karibu kwa hii show. Feel at home, relax, usiwe na shaka. So we are here to educate, we are here to kuhamasisha watu wengine pia wanatuwatch pale. So wewe umewahi koniwa
Mimi nishakoniwa
mara kadhaa ama mara moja?
mara kadhaa tu, kadhaa kadhaa hivi.
Utaongeza sauti kidogo. So kama ulikoniwa, unaweza share, unaweza penda kushare ama
Mm. Eh, Labda nilikuwa nimekoniwa for the first time ama the second to five hivi times.
ulikoniwa aje?
Kwa time nilikuwa naenda nyumbani, nilikuwa hapa ilikuwa masaa mbaya mbaya tu hivi, kitu kama saa 4 hivi za usiku eh.
Ilikuwa masaa time gani? Oh, saa nne usiku. Okay.
Na nilikuwa utarini, sasa nilikuwa naelekea nyumbani huko Paipu huko Kidoni Doni.
Okay. Yeah. Yeah.
Kwenda na nimepanda matri naenda hivi kidogo nikienda hivyo hawa jamaa wanini hapa wakaniambia ati simu yako imeanguka, simu imeanguka.
Ukaambiwa simu imeanguka.
Sasa ikabidi sasa wasimamishe gari niende kuangalia simu, kuangalia kuona kuangalia hivi ndio niliangalia nilikuwa na sina simu.
Uende kuiokota.
Kwaenda kuangalia hivi ati nimepanda nini hivi, kumbe hao ndo walikuwa wamefanya nini? Hao ndo walikuwa wamechukua.
Hao ndo walichukua.
Ndio walichukua. Sasa unaona sasa vile nilishuka nilichukua advantage ndo akaenda na moti.
So walifanya
Unaona sasa hiyo kunitupa, walinitupa.
wakakuacha hapo.
Ati nishuke, si nilikuwa nishajiangalia hivi nikasema ati ndio ile imeanguka.
Yeah.
Kuteremka hivi ati sasa hiyo gari wakafunga na wakaso.
Wakasonga. So uliangalia number plate ama sako ama
Sasa unaona sasa hapo hiyo sako ilikuwa tu ni sako, lakini sasa sikuangalia number plate vifiti.
hukuangalia number plate.
Unajua sasa pia ni usiku, afu unajua pia mambo ya hectic, nimechoka. Hiyo betu pia inachokeshaga pia.
So did you report kwa police station yoyote ama?
Sasa ilibidi sako hata kama niliona sako, lakini sasa singeweza kuripoti kwa sababu unajua juu sasa mambo na usiku siku ile uko confused. Sasa nina tu sako lakini sikujua ni sako gani.
Oh, so next time fanye pole kwa msiba iliyokupata. Najua hizi ni vitu zinafanyika kwa mtaa. Ziko vitu zinafanyika kwa mtaa. So next time ukiingia kwa dinga, make sure umeingia kwa gari ya sako.
Lazima ni makiki. Oh, hivi hivi tu.
Usiingie kwa gari yote haiko kwa sako.
Eh, walinitupa bana.
Na kama uko na mzigo, make sure unaangalia number plate.
Exactly.
Juu kitu ikipotea kwa hiyo gari ama uache pale ama ukufanyie kitu ya tendo ya unyama, unaweza
Oh, by the way. Ndio nijue ni sako gani afu ni report afu eh,
report ujue ni report kwa polisi waifuatilie. Anyway, Bena, thanks kwa kushare story yako.
haina shida.
So this is KenTv Show. Tunashukuru kwa hiyo story vile umekubali ku open up. At least wengine pale wanatuwatch wana learn. So watu wanakuambia ufungue mlango.
Mm. Ah, ati nifungue bana.
Wanakuambia simu imeanguka.
Eh, sasa nikiangalia kule yenyewe sina simu na ndio ile imeanguka pale.
Umejua saa hizo na hii ni story tumesikia for so long.
Gari imesimama. Eh, bana.
Una saa hizo unajua sasa
Kwenda kuteremka hivi kidogo kumbe hata simu ilikuwa imeanguka. Walifunga mlango na kumbe wao walikuwa nikijia, kumbe ndo walikuwa wamechukua bana.
wakasepa. Wamekupickpocket.
Mazejo, hata nikasika.
Na hizi vitu hizi vifaa zinaweza, nimesikia story mingi zinafanyika asubuhi mapema ama na late hours usiku.
Mm. Ngware ama bana.
Anyway, thanks a lot. Tukutane tena.
Sawa, cheers. Eh.
Asante. So thank you guys. Thank you guys. Thank you guys.